Na mtazamaji, naye tukisonga mbele kwamba viongozi mbalimbali wamemzomea naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile walichosema ni utepetevu wake kazini na jaribio la kupaka tope serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge wanaoegemea serikali wanasema kuwa Gachagua ameshindwa kudhibiti sekta ya kahawa aliyotakiwa kuimarisha na badala yake amekuwa akieneza siasa za mgawanyiko kwa misingi ya kikabila. Laura Otieno na kina cha taarifa hiyo.
Saa chache baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kupasua mbarika kuhusu masaibu yake serikalini, viongozi mbalimbali sasa wamemkashifu naibu rais wakisema malalamishi yake ni njama ya kupaka tope serikali ya Rais William Ruto. Wabunge walio na uhusiano wa karibu na Rais William Ruto wakimwelekezea kidole cha lawama Rigathi Gachagua kwa madai ya kuzembea kazini na badala yake kueneza siasa za kugawanya taifa.
Sijasikia mambo ya kahawa, bei ya kahawa. Sijasikia mambo ya bei ya maziwa ama bei ya majani chai ambayo inaozea Mombasa, sababu soko limekosa. Kwa hivyo ningetarajia kuwa tukiwa viongozi tuzingatie mambo ambayo yanagusia na ni muhimu kwa raia.
Nilisikia jana maneno iwezi katusaidia. WhatsApp ni sawa, lakini tufanye nini? Tuheshimu rais na maendeleo iende mbele.
Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa umeme katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa ukanda wa magharibi pia walimwelekezea makombora Gachagua wakidai ameidhalilisha ofisi ya rais.
Sit down with the president, heshimu rais, chukua instructions zile unapewa na uwache kuzunguka ukitusitusi rais kwa mikutano. Wewe uko na ofisi, uko na budget, kaa chini, saidia rais kufanya miradi ya maendeleo kwa sababu wananchi hawa wanahitaji support hii.
When anybody from the presidency comes out to address the country, Kenyans expect that they will be hearing from the presidency, and that is the president and the deputy president, about how they are dealing with these many challenges that are facing Kenyans. And you must know that it is not your duty to come back or your place to come back and lament.
Hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais. Ndio sababu kina mama huwa anazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta Knox anatuma kengine. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na afikishi, tafadhali rais, sisi tumetukubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona hapo karibu na wewe.
Inaonekana ndio mkoko umealika maua katika ulingo wa siasa, huku siasa za kupakana tope na kukosoana zikisheheni, kila mwanasiasa akivutia kwake. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.